Sasa unafikiri hivyo anavyotaka kuondoka na ameamua kubaki, ataendelea kupata same treatment Eh, au, Atacheza kwa moyo?
Kwa moyo. Au yeye atacheza kwa ule moyo?
Sasa he's so professional and he knows ana mkataba. Unapokuwa na mkataba, this is it. You either unakutana na maybe leadership iliyotamka, maanake ilikuja hadharani ikasema tumekubali kumuuza kwa 900,000, lakini msimamizi wake anakwamisha. Mungu si Athumani bwana, afunjia Mungu fupi. Ikaja ofa ya milioni.
Hapa tunazungumzia US dollar, ndugu zangu.
US dollar. Ikaja ofa ya dola milioni 1. Nyie mlitaka kumuuza kwa 900,000, ofa ya milioni hapa, mchezaji aenda kupata hela ndefu pia, just short of 100 million a month. Hamuuzi. Can you elaborate? Yani kuna nini hapo? So tumeiacha hapo. Namwambia so una hau, wamesema wakuuzi, hawataki, hawajatoa sababu. Akanipigia tena akaniambia wanasema wanataka kuboresha maslahi yangu, wananihitaji msimu huu nicheze kwa sababu wanacheza Champions League. Okay, wewe unasemaje? Ah, dada, ngoja nisubiri, wamesema watatuma mkataba tuuone. Kwa hiyo hapa nilipo nasubiri huo mkataba niuone. So, negotiation sasa, well, how it happens, Mzize, it's not supposed to happen that way. Mzize atakuja na mkataba, wamesema hiki, I correct, naambia no, rudisha, waambie hiki. That's how we're working now. It's strange and quite unprofessional, quite silly, kwa sababu you know the rules and regulations. Okay, we don't have to be friends, we don't need to talk, but you can email. Unaweza kutuma email na tukawajibu, unaona. But some people choose kufanya kazi unprofessional and huwezi kuwabadilisha, so you just let, unawacha kona kona yao. And for unavyoambia Mzize, mimi sio mchezaji wangu tu, ni mtoto wangu. I want the best for him. Unaona, so this is just the whole scenario ya Mzize.
Scenario. Uongozi wa timu ya Yanga maana yake wewe umeshakaa nao, kwa sababu najitahidi kuingia kwenye fikra zao, labda nao pia wana.